Tarehe 17 ya mwezi wa tatu mwaka 2021 ni tarehe na mwezi na mwaka ambao hakuna pahala ambako Watanzania watapata kuisahau siku hii, siku ambayo ilileta taarifa nzito na ya majonzi makubwa kwa taifa la Tanzania pale aliyekuwa makamu wa rais wakati huo Mama Samia Suluhu alipotangazia umma wa Tanzania kuondokewa na rais wakati huo hayati Dr. John Pombe Magufuli. Tarehe na mwezi ni mzito zaidi, na tuko katika siku za maombolezo, siku 21 za kumwenzi na kumkumbuka hayati Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano ambaye kwa sasa hatuko naye tena. Bendera nusu mlingoti na wingu zito la majonzi limetanda katika mioyo ya Tanzania.
Na ninaambiwa hadi sasa masoko 9 yamekamilika, likiwemo hili la Morogoro. Hongereni sana. Soko hili la Morogoro limejengwa kwa shilingi bilioni 17.696, kiasi kinacholifanya liwe soko lililojengwa kwa gharama kubwa zaidi ya masoko mengine, likifuatiwa na soko la Ndugai lililoko Dodoma ambalo lilijengwa kwa bilioni 14.649, na soko lingine la tatu ni la Kisutu lililojengwa kwa bilioni 13.4. Kama mnavyofahamu, uwepo wa masoko una manufaa mengi kwa maendeleo. Kwanza kabisa, wakulima na wafanyabiashara wanapata maeneo mahususi ya kuuza mazao na bidhaa zingine. Pili, wananchi wanapata maeneo ya huduma za kupata mahitaji yao. Lakini tatu, serikali itaweza kukusanya kodi kwa urahisi katika maeneo hayo, na pia huduma mbalimbali kama vile benki na simu zitaweza kutolewa. Muhimu zaidi, masoko yanawezesha wakulima kupata bei nzuri ya mazao yao. Hivyo ni matumaini yangu kuwa soko hili lenye jumla ya fremu 304 na vizimba 900 litachochea biashara na kuboresha maisha ya wakazi wa Morogoro. Lakini pia itarahisisha wananchi wa kawaida, kwa sababu nimeambiwa wafanyabiashara zaidi ya 2500 wanafaidika na soko hili. Ndugu zangu wananchi wa Morogoro, nimepata maelezo mazuri wakati nimefika kwenye soko hili, lakini nimeingia ndani pia nimekuta bidhaa zimesheheni, karibu kila kizimba kina bidhaa. Lakini nimesikia pia kero za wananchi hawa wafanyabiashara walioko humo ndani, na kweli shida zao na kero zao zimenigusa sana. Ninayasema haya kwa sababu nimegundua mbali ya sheria nzuri zinazowekwa na bunge na serikali, bado sheria zingine zinavunjwa. Na moja ya sehemu wanapovunja sheria ni manispaa ya Morogoro. Morogoro oye! Morogoro safi!
BonaTV tumefika katika mji wa Morogoro na tupo katika soko kuu la Chifu Chingalu, soko ambalo tarehe 11 mwezi wa pili hayati Dr. John Pombe Magufuli alifika hapa na kufanya uzinduzi wa soko hili. Tunakwenda kuzungumza na wafanyabiashara pamoja na wananchi na wakazi wa mkoa wa Morogoro, kuzungumza nao kuhusiana na yale yote ambayo watamwenzi Daktari John Pombe Magufuli, lakini pia ni kwa namna gani wanafanya kazi kudhihirisha ule msemo wa hayati wa hapa kazi tu. Twende ukawasikie.
Naitwa Mama Siogopi. Msiba nimepokea kwa huzuni sana. Yaani tuna huzuni kupita maelezo. Kwa sababu baba yetu alikuja hapa kwa mara ya mwisho kutuaga. Yaani sijui tunasemaje. Sielewi, yani naumia sana. Naumia sana. Ila tunamwombea tu Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Na sisi tutamuenzi katika, tutafanya kazi kwa juhudi.
Kajitahidi sana kufanya kazi kwa sababu katutetea sana katika kupata hivi vizimba hapa sokoni. Maana tulikuwa tunanyanyasika, wakati mwingine tulikuwa tunapangishwa 50,000, 60,000 hivyo tu. Lakini sasa hivi tunalipa kwa shilingi 20,000. Tunamshukuru Mungu na tunamwombea Mwenyezi Mungu ampokee. Basi ni hivyo.
Sasa hivi ni Mama Samia Suluhu ambaye ndo alikuwa makamu wake na sasa tumeshuhudia akiapishwa na sasa ndio rais mpya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mama kama mama wewe. Nataka unamwambia nini Mama Samia Suluhu wakati huu ambao yeye ndio jemedari wa vita sasa amepokea kijiti kwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye tunaye tena?
Wala namwombea Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika kazi zake ambazo anazifanya. Na tuongoze vizuri. Tunamwombea kila siku. Sisi kama mama wenzie tuko pamoja naye.
Mimi kifupi naitwa Mgana Shabani. Msiba wa mpendwa wetu, rais wetu, amekuja kwa mara ya mwisho Morogoro kutoa usisitizo kwamba soko liitwe la Kingalu na soko la wanyonge, na wanyonge wenyewe ndio sisi. Kwa kweli tuna masikitiko makubwa sana msiba wa mheshimiwa wetu. Tutapata, lakini hatakuwa kama yule. Kwa hiyo mimi kifupi na masikitiko makubwa sana na msiba huu.
Ni mambo gani ambayo unayakumbuka wewe mazuri mengi amefanya, kiapi unayokumbuka Watanzania wanafaa kuyafuata ama kuyaiga kama mfano yeye alivyokuwa anapenda yafanyike?
Yaani kifupi, mengi aliyoyafanya mheshimiwa wetu, rais wetu, miji, mikoa, mabarabara, mwendokasi yalikuwa chini ya usimamizi wake. Ikiwezekana huyu atachukua madaraka haya, basi asimwangushe marehemu, ayaendeleze ili tujione kama bado tuko pamoja na yeye. Lakini ametufanyia mengi na tunamshukuru. Mwenyezi Mungu ailaze mahala pema roho yake. Amin.
Naitwa Fatuma Shabani, ni mkazi wa Morogoro mjini. Nipo hapa sokoni najishughulisha na biashara ndogo ndogo. Huyu baba nitamkumbuka kwa mambo mengi tu, sitoweza kuyazungumzia. Jambo la kwanza, mimi ni mkulima wa korosho kutoka Mtwara. Alikuwa anatetea haki zetu sana za wakulima. Kitu cha kwanza ambacho nakikumbuka kupitia korosho, mwaka juzi wale wanunuzi wa korosho walijipangia bei zao. Walivyojipangia zile bei, Magufuli pamoja sisi wakulima tulishirikiana naye tukagoma. Akasema haina haja ya kuuza korosho kilo 2700. Akasema simamisheni swala la korosho, mimi mwenyewe nitaweza kulifanyaje? Kulishughulikia. Na kweli akalishughulikia, akaleta ngome yake ya taifa, wakanunua zile korosho kwa bei ya kilo 3300 mpaka mwisho. Na haijawahi kutokea kununua korosho kuanzia kilo 3300 mpaka mwisho wa msimu. Waga kitu hicho haijawahi kujafanyaje? Hakijatokea. Tunamuomba Samia huyu ambaye amefika tena aige mfano kama ule, zao letu la korosho linunuliwe mwanzo na mpaka mwisho kama alivyofanya Rais Manani Magufuli. Na huyu pia Samia Suluhu nampa pongezi kubwa, tunamuunga mkono atende mambo ambayo alikuwa anatenda nani Magufuli. Na pia na ndo naamini kwamba asilimia 50 kwa 50 ipo kwa sasa, kwa sababu mwanamke anaiongoza nini nchi. Ina maana ingekuwa haipo wasingempitisha, wangeanza mambo mengine ya kuzungumza. Lakini sasa hivi ndo naamini kwamba 50 kwa 50, haki sawa kwa wote.
Kwa majina naitwa Eshod Azizi, ni mfanyabiashara wa soko kuu Morogoro, soko la Kingalu. Kusema kweli huu msiba umetugusa sana, kwa sababu hatukutegemea. Kwanza limekuwa swala la ghafla, lakini yote kwa yote kikubwa ni kumuenzi tu kwa yale yote mema aliyokuwa anayafanya, na zaidi ya yote tuchape kazi tu. Maana kuchapa kazi ndo njia mojawapo ya kumuenzi. Mungu amlaze mahala pema peponi. Amen.
Tumepokea kwa masikitiko makubwa kutokana na msiba wa kiongozi wetu. Tunashukuru kwa yote aliyotufanyia. Kwa hakika ni mshtuko mkubwa tumeupata.
Na hatukutegemea kitatokea kitu kama hichi, ila kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mpangaji wa yote, basi itabidi tukubaliane na yaliyotokea. Kwa hakika ameondoka, lakini ametuachia alama kubwa, hasa hili soko letu. Kwa hiyo sasa kila mtu akiliangalia soko anamkumbuka JPM kwa kile alichokifanya. Yaani kila mtu akija, tunakikutana na wafanyabiashara, wanunuzi, tunaambiana da, kiongozi wetu ameondoka, tujengea soko. Kila mtu tunasikitika hiyo. Kila mtu akikanyaga sokoni hapa anamkumbuka Rais Magufuli kwa jinsi alivyotufanyia. Kwanza kumwenzi, kwanza ni kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Unajua ni binadamu, alipokosea basi amsamee. Na jambo la pili, yale aliyoacha kushikamana, kuendeleza, kwamba alikuwa na kauli yake mbio kwamba kuchapa kazi. Kwa hiyo na sisi tufanye nini? Tuendelee kuchapa kazi. Hiyo ndio kumwenzi kikubwa kwa John Magufuli. Sababu alikuwa na kauli yake mbiu kubwa ilikuwa hiyo.
Kwa jina naitwa Ismail Rashid Ismaili, mfanyabiashara soko kuu la mkoa wa Morogoro. Kwa kweli tumepokea kwa majonzi makubwa sana msiba wa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Mheshimiwa katika nchi amefanya mambo, alikuwa na kipaji cha maamuzi ya papo kwa papo. Katika nchi, unapoendesha nchi kuna katiba, kuna kanuni na taratibu, lakini kuna vitu vingine inabidi lazima utumie maamuzi ya nguvu ili nchi isonge mbele kwa muda mfupi. Tunakumbuka ndani ya miaka 5 ya Mheshimiwa Pombe John Magufuli, nchi ya Tanzania imebadilika na Watanzania wengi waliokuwa na macho wanayaona mambo aliyofanya mheshimiwa. Katika mkoa wa Morogoro tunamkumbuka mheshimiwa, na ilikuwa trip yake ya mwisho alipokuja kufungua soko la Chifu Kingalu, lipo katika kata ya Mji Mkuu, lipo ndani ya mitaa mitatu, mtaa wa Uhuru, mtaa wa Karume A na mtaa wa Karume B. Kwa kweli Mheshimiwa Rais tutamkumbuka sana wakazi wa mkoa wa Morogoro. Taarifa za kujenga soko katika mkoa wa Morogoro toka awamu ya rais wa awamu ya pili zilikuwa zinatangazwa katika mkoa wa Morogoro, tutajenga soko la kisasa, lakini rais wa awamu ya tano amekuja kutujengea soko la kisasa. Sasa hivi tunaye Mama Samia Suluhu Hassan. Asilimia kubwa ya Watanzania na watu wengi waliokuwa hawana upeo, watu wenye fikra mgando, wana matumaini kwamba mwanamke hana uwezo wa kuongoza nchi. Mwanamke ana uwezo wa kuongoza nchi. Wanawake wengi duniani wanaongoza nchi, tunaona nchi zinakwenda. Huyu mama ni kiongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu mama sio kiongozi wa dini. Mama tunachompa ushauri, mama awe na maamuzi. Mama asiwaonee aibu wale mafisadi. Mama wasimuumbishe. Kuna watu wameshapata fikra potofu, wanahisi watajichotea, wanategemea kwamba nchi itakuwa shamba la bibi. Mama awe stable, mama waangalie, asiwe na aibu zaidi kwa yule mtu aliyokuwa ana dalili za ufisadi, mwenye uwezo mdogo wa kwenda kasi na mama amweke pembeni, amlete mtu ili tusukume gurudumu la Watanzania. Watanzania tuna imani na mama. Mama anaweza. Duniani tumeona wakina mama wengi wanaongoza nchi kubwa na nchi zinakwenda zinafanikiwa. Mama Ellen Johnson Sirleaf, rais wa kwanza katika bara la Afrika mwanamke, nchi ya Liberia. Kulikuwa na vita miaka mingi sana. Mama aliapishwa katika mahema, nchi ilikuwa imechafuka. Kakaa miaka 10, nchi imekwenda vizuri. Kina mama wanaweza, Mama Samia anaweza. Mama ana chembechembe ya imani, mama ana imani ya dini, mama anamtambua Mungu, mama hana wasiwasi, mama hana tamaa ya ufisadi, mama hana tamaa ya mali nyingi. Mama ana imani ya dini na tutakwenda naye vizuri.
Jina langu ninaitwa Mzee Tekero Huseni. Mimi kama mzee, kwa hakika kabisa nimeguswa sana na msiba, ingawa ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Umesikia bwana, na binadamu wote huko tutaelekea, lakini kwa mazito tuliokuwa nayo na majonzi, tumempoteza kiongozi, kiongozi mwadilifu huyu, kiongozi mpenda watu, na zaidi alitujali sisi watu wa chini, na sifa hiyo hatutaweza kumsahau hata kidogo. Ingawa kifo ni lazima, lakini kumbukumbu alivyotuachia na alama hizi kama masoko unayaona na mabarabara hapa kama hivi unavyoona hii Morogoro. Umesikia bwana, imebadilika, sio kama Morogoro ya wakati huo. Umesikia bwana, make katuwekea vizazi na vizazi. Umesikia bwana, sasa mtu ukifanya mazuri Na ndio sifa ambayo Mwenyezi Mungu vile vile ameitilia mkazo: upendo, uadilifu na namna ya kuishi na yani kuwajali wa chini. Hii mojapo sifa. Ndio maana tunakaa tunamwombea baba watu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ametutangulia mbele zake, amjalie, ampe mapumziko ya usingizi mzuri. Sisi wote tutafika huko huko. Ehe. Kwa hiyo kwa kweli Morogoro sione hivi, hasa kwa sisi wanyonge tutamkumbuka sana. Sijui kama tutampata kama huyu, sijui make hii anajua Mungu. Sina tena la kusema, bali kama unavyojua mtu ukiwa katika huzuni unakosa hata zile namna ya utulizani.